Msimu wa sikukuu umewadia. Ndiyo, mfalme wa burudani za familia amerudi tena na mambo matamu kutoka Star Times.
Mimi ni mfalme wa burudani za familia.
2 kwa 1 ni pale unapopata dekoda ya antena na mwezi mmoja bure kuburudika na kifurushi cha Uhuru kwa shilingi 34,000 tu.
Kwenye 3 kwa 1 napo mambo bado oya oya, unapata dikoda ya HD, dishi na mwezi mmoja wa bure ili kufurahia kifurushi cha super kwa shilingi 78,000 tu.
Vile vile nunua TV ya Star Times ya kidigitali ujipatie dishi na uangalie channel zaidi ya 100 bure kwa mwezi mzima. Star Times, ulimwengu wa kidigitali Tanzania.
Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hujambo na karibu katika Dunia Duara, tukikuletea mkusanyiko wa taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania, lakini vile vile nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Shaaban Maulidi, nikusihi uungane nami mpaka mwisho kuweza kuzifahamu zile taarifa ambazo tumekukusanyia kwa siku hii ya leo, ikiwa machache kati ya mengi ambayo utakwenda kuyafahamu siku ya leo ni chama cha walimu nchini Tanzania CWT sasa kufanya mkutano wake mkuu makao makuu ya nchi mjini Dodoma. Lakini vile vile tumekuandalia wasifu wa Profesa Rwekaza Mukandala ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anayemaliza muda wake. Lakini katika michezo utakuja kufahamu namna Ivo Mapunda alivyokikumbuka chama cha michezo katika mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Nikusii ungane nami mpaka mwisho. Profesa Rwekaza Mukandala ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anayemaliza muda wake huku akiwa na sifa nyingi kutoka kwa wafanyakazi wenzake. Lakini swali la kujiuliza, Profesa Rwekaza Mukandala ni nani? Hapa tumekuandalia wasifu wa Profesa Rwekaza Mukandala.
Mwanzoni mwa mwaka huu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Profesa Rwekaza Sifo Mukandala alizaliwa mnamo tarehe 30 ya Septemba mwaka 1953 huko wilayani Bukoba mkoani Kagera. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Bukoba na elimu ya sekondari alipata katika shule za Tabora na Musoma. Mwaka 1973 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akichukua shahada ya sanaa ya masuala ya uhusiano wa kimataifa na utawala ambapo alihitimu mwaka 1976. Mwaka 1977 alipata shahada ya uzamili ya utawala wa maendeleo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mnamo mwaka 1988 alipata shahada ya uzamivu katika sayansi ya siasa katika Chuo Kikuu cha California. Pia alitunukiwa zawadi ya Peter Odegaard kama mwanafunzi bora wa shahada ya uzamivu huko California. Baada ya kumaliza shahada yake uzamivu, alirejea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Tanzania mnamo mwaka 1988 kama mhadhiri mwandamizi katika sayansi ya siasa na utawala wa jamii. Mnamo tarehe 5 Desemba mwaka 2006, Rais wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nafasi aliyoendelea nayo mpaka tarehe 4 Desemba mwaka 2016. Lakini kutokana na utendaji wake wa kazi, mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye pia ni rais mstaafu wa awamu ya 4 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Kikwete alimshauri Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kumuongezea muda makamu mkuu huyo, ombi ambalo lilikubaliwa na Rais John Pombe Magufuli, hivyo kuongezewa muda wa mwaka mmoja. Desemba 7 mwaka 2017 ndiyo siku rasmi Profesa Mukandala anaondoka katika kiti chake cha umakamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kufuatia hatua hiyo, wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanamzungumziaje Profesa Rwekaza Mukandala?
Sana, mimi naitwa Egidius Kamanyi, ni mhadhiri msaidizi kutoka katika idara ya sosiolojia na anthropolojia na pia ni mwanafunzi wa PhD.
Swali lako ni zito kidogo na lina mambo mengi sana, kwa sababu kwa mtu ambaye ametumikia chuo kwa miaka 11, dakika moja au mbili hazitoshi kumuelezea kwa kina, lakini labda tu niseme kitu kidogo kuhusiana na profesa. Yeye kwanza, mimi nimesoma katika kipindi chake kama mwanafunzi na baadaye nikaajiriwa. Sasa tangu nilipomfahamu karibia kuanzia mwaka 2008 mpaka saizi, nimeona mambo mengi ambayo Profesa Mukandala ameyafanya katika kipindi chake cha utumishi. Kitu kimoja ambacho ni kikubwa ni kile ambacho kimekuwa kikisumbua wanafunzi, hasa wale wanaotoka katika familia duni. Tukiangalia swala la mkopo, ndani ya kipindi cha Profesa Mukandala tumeona mabadiliko makubwa sana katika viwango vya mikopo. Kwanza viwango vya wanafunzi ambao wamekuwa wakipata mikopo, lakini pia hata zile taratibu na michakato ambayo imekuwa ikitumika katika kutoa mikopo. Kwanza wanafunzi kupangiwa grade za mikopo, tunaita means test, alafu wanafunzi wengi wamezidi kupewa mikopo. Lakini pia kile kiwango ambacho wamekuwa wakipata cha kujikimu kimeanzia katika viwango vya chini, chini ya 3,000, 2,500, kiwango kimepanda mpaka saizi wanafunzi wanapata hawa wa elimu ya undergraduate wanapata mpaka 8,500. Sawa, maisha yanapanda, lakini tunaweza tukaona kwamba kumekuwepo na juhudi za kiwango kikubwa za kuruhusu kuweza kuwapatia wanafunzi kiwango kikubwa cha mikopo. Lakini pia katika kiwango cha elimu, wanafunzi wengi wamezidi wameongezeka katika udahili, wamezidi kuongezeka hapa chuoni, na wale ambao pia wanamaliza masomo yao. Tumeona ongezeko la wanafunzi wale wanaodailiwa katika mwaka wa kwanza katika ngazi ya elimu ya degree ya kwanza mpaka degree ya tatu, au degree ya kwanza mwaka mmoja, mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, na mpaka wale wanaomaliza miaka 4.
Mimi naitwa Dr. Eugenia Kafanabo, mkurugenzi wa kitengo cha jinsia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Makamu mkuu wa chuo kwa kweli tutamkumbuka kwa mengi. Kwanza kabisa alikuwa ni mpenzi wa watu. Akikukuta mahali popote atakusalimia, atakuuliza hiki, atakuuliza kile. Kwa hiyo alikuwa anapenda kujua watu wake tunakaaje hapa chuo. Kwa hiyo alikuwa kwa kweli ni mpenzi wa watu, alikuwa habagui wakubwa kwa wadogo, wanafunzi kwa walimu, kwa wafanyakazi. Cha kwanza kabisa ninachoweza kukikumbuka ni kuhakikisha kwamba sehemu ya ufundishaji imekaa vizuri, hasa hasa tulipopata mradi wa World Bank, akahakikisha haya majengo mengi mapya karibu matano yamejengwa na yamesimama na yamekamilika. Kwa mfano tuna shule kuu ya elimu, tuna jengo jipya, Aquatic Sciences tuna jengo jipya, Natural Sciences and Applied wana jengo jipya, na Mining Engineering wana jengo jipya. Kwa hiyo hiyo ni kazi kubwa aliyoifanya. Sasa hivi tunaiona Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imebadilika. Lakini pia tuna maktaba kubwa hiyo ambayo unaiona tuliyopata kutoka kwa msaada wa serikali ya China. Yote hizo ni nguvu zake. Alikuwa na ushirikiano mkubwa na wenzake, na hasa sisi ambao tumekuwa kwenye nafasi za uongozi, ambao hatukuwa kwenye nafasi za uongozi hapo nyuma, alikuwa na ushirikiano mkubwa. Kitu ambacho alikuwa hapendi ni kutokutimiza wajibu. Usipotimiza wajibu, kwa kweli alikuwa ni mkali na alikuwa anaonekana kwamba anagomba muda mwingi kama utakuwa hukufanya sehemu yako ya kazi.
Profesa Mukandala nilianza kumfahamu miaka ya 2000 kupitia programu yake ambayo amekuwa akisimamia ya Redet. Lakini nilipokuja kuanza chuo mwaka 2001, digrii yangu ya kwanza, alikuwa ni mwalimu wangu. Nilipomaliza digrii ya kwanza aliendelea kuwa mwalimu wangu kwa digrii ya pili, lakini wakati huo huo ni mradi wake huo wa Redet uliweza kunisomesha, kutupa scholarship baada ya kuwa ni mwanafunzi bora katika mwaka huo. Lakini baada ya pale niliajiriwa na Profesa Rwekaza Mukandala, anatoka katika idara ya sayansi ya siasa na utawala. Kwa hiyo ni mfanyakazi mwenzangu kutoka katika idara ile. Lakini vile vile chini ya utawala wake akiwa ni makamu mkuu wa chuo, nimepata kuwa mkuu wa idara ya sayansi ya siasa na utawala mwaka 2015, lakini na sasa ni principal wa college ya Social Sciences. Kwa hiyo nimefanya naye kazi kwa ukaribu katika kutimiza majukumu yake. Labda ningeweza kuzungumza mambo makubwa matatu juu ya profesa.
La kwanza ambalo ningeweza kuliona ni kwamba profesa alikuwa na picha pana ya uongozi. Alikuwa na picha pana ya uongozi katika maana kwamba ukiangalia alivyokikuta chuo na alipokitoa pale mpaka baada ya kukaa madarakani kwa muda wa miaka 11, utakuja kuona kwamba kwa mfano sasa hivi tuna vision, tuna dira ya mpaka mwaka 2061 ambayo sijawahi kuisikia hata kwa taifa. Tunayo 2025, sisi hapa chuo tunayo mpaka 61. Kwa maana moja ama nyingine kuitekeleza, tumekuwa tukitengeneza tu mipango ya miaka mitano mitano ili kuweza kuitekeleza. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo unaona matarajio na matamanio alipokuwa anataka chuo kiende katika uelekeo gani. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, chini ya uongozi wake kumekuwa na ningesema sijui kwa Kiswahili tunasemaje, lakini kumekuwa kuna expansion kubwa sana ya miundombinu chini ya utawala wake. Kumekuwa na majengo yamejengwa, madarasa, mihadhara ya kufundishia, lakini maabara na kadhalika. Tumeona kwa kweli kuna expansion kubwa sana ya miundombinu. Sasa hivi hapa kuna library iko inaendelea, haijaisha, lakini nafikiri iko karibia kuisha. Lakini vile vile kuna student center ambayo ni kubwa sana na yenyewe iko inaendelea. Basi tu ni kwamba ameondoka, lakini nadhani karibia imeanza na yenyewe kuchukua kasi katika kuitengeneza.
Uongozi ni karama na kipawa kutoka kwa Mungu kama alivyokuwa akisema baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na uongozi ni kazi nzito sana. Mlimani Media tunakutakia safari njema. Kapumzike Profesa Mukandala. Umesimamia mabadiliko makubwa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mazingira, majengo pamoja na kiwango cha taaluma kinakutazama kwa ushahidi wa haya. Nenda, juhudi zako na utendaji wako wa kazi zitabaki daima. Umefanya sehemu kubwa katika mchango kwa taifa hili. Kila laheri Profesa Rwekaza Mukandala. Ananias Edgar, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, ni Ananias Edgar huyo akiondoka na wasifu wa Rwekaza Mukandala ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye anakwenda kumaliza muda wake. Na sasa tugeukie katika uwanja wa siasa ambapo tunaambiwa mbunge wa jimbo la Ubungo kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema leo amekutana na waandishi wa habari kuelezea na kukanusha tuhuma za yeye kukihama chama hicho na kuhamia Chama cha Mapinduzi, ambapo ameongea hayo akiwa katika ofisi za chama hicho. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Napenda niwahakikishie umma kupitia kwenu kwamba mimi sijawahi kuzungumza na gazeti lolote lile au chombo chote cha habari kuambia kwamba nina mpango wa kuondoka Chadema na kujiunga na chama kingine, na sijawahi kuzungumza na mtu yeyote wa CCM juu ya kwamba mimi ninataka kujiunga na chama hiko.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameilalamikia serikali juu ya upatikanaji wa nishati ya umeme, huku akisema kwamba umeme umekuwa ukikatika mara kwa mara na kusababisha kero kubwa, ambapo athari kubwa inawakumba wajasiriamali wadogo. Tuungane na Ashura Musa kwa taarifa zaidi.
Umeme ni moja ya nishati muhimu sana katika taifa, kwani ni moja ya chanzo cha mapato ya serikali kwa wananchi na wafanyabiashara wanaolipa kodi kwa serikali kutegemea umeme kuendeshea kazi zao. Lakini kwa siku za hivi karibuni, suala la umeme kukatika limeleta hadhia kwa wafanyabiashara wanaotumia umeme kama nyenzo mojawapo ya kupata kipato. Nakutana na Bi Hilda Emmanuel, yeye anajihusisha na masuala ya saluni. Anasema kukatika kwa umeme kunaathiri pato lake mpaka anashindwa kulipa marejesho yake.
Siri sana kwa sababu unakuta kama hivyo familia inatusubiria, marejesho tumekopa mikopo, watoto ada, ndio hivyo. Yaani kwa kweli tunapata shida. Ndiyo.
Na sasa kwa mfano labda unataka utumie generator ili uweze kuingiza kipato chako kile cha kila siku kama kawaida kutokana na hii kero. Je, bei ya kukodisha generator ili uweze kufanya kazi zako zinaendana na kipato unachoingiza kwa siku?
Hapana. Ni uongo kwa kweli kwa sababu huku nako sio niseme kama vile Biashara sio hivyo sana, useme unaweza kuchukua na jenereta. Sio sana.
Bwana Edo kwa upande wake anasema anapotumia jenereta makusanyo yake anayokusanya kwa siku yanashuka nusu yake, tofauti na umeme unapokuwepo.
Wateja wangu wanakasirika vibaya mno. Utakuta saa zingine ushakatika umeme, hapo bado jenereta bado inasumbua. Kwa hiyo mteja mpaka umpatie kitu labda alikuwa na haraka kuondoka, inakuwa ni vigumu sana. Inakuwa ni ushampunguza mteja kwa kuwa anakuja kunyoa kuwa na wasiwasi.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na Bwana Steven Lutende, yeye ni fundi wa vifaa vinavyotumia umeme. Anaeleza jinsi umeme unavyoathiri kazi zake na anaishauri mamlaka husika zijipange vizuri kwenye swala hili la umeme.
Shida sana. Mimi kwa sababu kazi zangu zinatokana na ufundi, bila umeme hamna ninachofanya, na umeme umebeba maisha yangu. Nauza kidogo spare na tengeneza TV. Ina maana kama umeme haupo ni shida. Kwa sasa umeme umekuwa ni shida. Kwa siku unaweza kukatika mara mbili mara tatu. Sasa mara tatu umeme, na ukikatika unachukua takribani masaa matatu, mawili au mpaka sita. Ni shida. Mimi kwa sasa naona ni bora hata kipindi kile cha muongo. Afadhali umeme ulikuwa unaweza kuhesabika, lakini kwa sasa hamna kitu kabisa. Hamna kabisa. Ukichukulia umeme ni maisha bwana. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa maoni haya, kwa kweli kwenye swala la umeme watafuta namna nyingine yoyote. Mamlaka husika waache siasa, wafanye kazi. Wafanye kazi tena, wafanye kazi kweli kweli, na wajaribu kuchagua watu ambao wanaojua taaluma ya umeme.
Lakini mbali na malalamiko hayo kutoka kwa wafanyabiashara, waziri wa nishati anakiri kuwa hakuna mgao wa umeme, ni kasoro chache ambazo zinaendelea kurekebishwa usiku na mchana.
Unaoendelea. Lakini kadhalika tunaendelea na ukarabati kule Hale ambao kwa kweli na kwenyewe ni muda mrefu umeharibika, na tukishakamilisha ukarabati tunatarajia kwamba by December na penyewe ukarabati unaweza kukamilika ili turejeshe uwezo wake wa juu wa kuzalisha umeme. Tutaendelea kukarabati mitambo yetu ya Tegeta pamoja na Ubungo. Tulijiwekea mwezi huu wa Novemba, tunaweza tukaenda kidogo mpaka tarehe 15 Disemba, ili baada hapo wananchi basi kero iweze kupungua walau kwa kudumu. Na mimi niendelee tu kuomba radhi wananchi mara zote ambako ukarabati unaendelea kunapokuwa na usumbufu wa umeme, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tukishakamilisha taratibu za ukarabati basi tuweze kupata umeme wa kutosha walau kwa sasa, huku tukijenga miundombinu mingine mipya.
Bila shaka kasoro hizi zitarekebishwa kwa wakati na serikali kuhakikisha kuwa umeme unapatikana kwa uhakika ili Watanzania waunge mkono kwa kasi kuelekea uchumi wa kati. Ashura Musa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mtazamaji, hivi karibuni kumekuwa na tabia ya viongozi wa vyama vya kisiasa kuhama chama kimoja kuelekea chama kingine. Mlimani TV imefanya mahojiano maalum na baadhi ya wanasheria kuelezea kuhusiana na swala hili. Mwandishi wetu ana maelezo zaidi.
Mwaka 2015 Tanzania ilifanya uchaguzi wa kuwachagua viongozi wa nchi ambao ni rais, wabunge na madiwani waliogombea kupitia ilani ya vyama vyao. Lakini hivi karibuni kumekuwa na tabia ya viongozi kuachia nyadhifa zao kama ubunge na udiwani na kuhama chama kimoja kwenda chama kingine. Viongozi hao ni kama mbunge wa Singida Lazaro Nyalandu na mbunge wa Kinondoni Maulidi Mtulya, bila kusahau madiwani mbalimbali wa Arusha, Arumeru, Moshi na sehemu nyingine, kwa minajili ya kuunga mkono juhudi za upande mwingine wa chama. Anna Henga ni mkurugenzi mtetezi wa maboresho ya haki za binadamu ambaye ameeleza juu ya haki ya kiongozi kutoka chama kimoja kwenda chama kingine.
Ni mkurugenzi wa utetezi na maboresho wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Kiongozi anayechaguliwa na wananchi anakuwa na haki gani za kisheria na katiba ya Tanzania inasemaje kuhusiana na swala kama hilo?
Kiongozi anayechaguliwa na wananchi ni kwanza wanamweka pale kwa ridhaa yake, anaamua kwamba nataka nigombee, na anapotaka kugombea anaomba ridhaa ya wananchi, na wananchi wanampa hiyo ridhaa kwa kupitia sanduku la kura. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba na mambo mengine anakuwa yuko sahihi katika anapotaka kuondoka, kwa sababu sheria haimkatazi kuondoka, kwa sababu anakaa kile ni kitu cha ridhaa na ni kitu cha hiari. Ametaka kugombea kwa hiari, sasa anataka kuondoka pia ni hiari yake kuondoka.
Sheria haimkatazi kuondoka wala haizuii kuondoka.
Kuhama na kuachia ngazi kwa wabunge na madiwani husababisha uchaguzi mwingine, na kila uchaguzi una gharama kwa tume yenyewe na kwa vyama husika. Hali hii inawafanya baadhi ya watu kufikiri kuwa kungekuwa na sheria nyingine zinazozuia hali hii.
Kuna haja ya kuwa na mkataba wa kijamii tunaita social contract kati ya wananchi na kiongozi wao. Sawa bana, tunapokuchagua katika kuhudumu kwa miaka 5, mbali na kwamba una haki kisheria ya kuhama chama kingine, lakini tunapokuchagua kuhudumu kwa miaka 5, basi kuwe na ule mkataba kati yetu sisi wananchi wako tuliokuchagua na wewe, ili uweze kutimiza ile miaka 5 na uweze kutimiza ahadi zako bila kufanya nini? Bila kuhama. Na inapotokea umehama, tufanye kama umevunja nini? Ile social contract kati ya wewe kiongozi na wananchi wako, na tuweze jua sasa tunakudai nini sisi kama wananchi wako, kwa sababu it's a very tricky situation. Kwa sababu unapofanya kampeni kwa chama fulani, wananchi wanakuamini, wanakupa ule uongozi. Ndani ya muda wale wananchi unahama, ni kama umewageuka.
Siasa za Tanzania zinakimbia mchaka mchaka. Moja kati ya masuala yanayoripotiwa sana ni kuhama kwa vyama, huku wimbi kubwa likiwa ni kutoka upinzani na kuingia chama tawala kwa madai ya kuridhishwa na juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuharakisha maendeleo ya nchi. Zahra Job, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na uwanja wa siasa, na sasa tuhamie katika sekta ya elimu ambapo tunaambiwa chama cha walimu nchini Tanzania CWT kimebadili mahali pa kufanyia mkutano wake mkuu, ambapo awali ulikuwa umepangwa kufanyika jijini Arusha kati ya tarehe 14 na tarehe 15 mwezi Disemba mwaka huu, na sasa utafanyika makao makuu ya nchi mjini Dodoma na kuhudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tupate taarifa zaidi.
Mnamo tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka huu, serikali kupitia Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma iliandika barua kwa makatibu wakuu wa wilaya na tawala za mkoa, wakurugenzi wa majiji na manispaa na watendaji wa taasisi za umma ikiwataarifu kuwa zoezi la uhakiki watumishi hewa limekamilika, ambapo tarehe 1 ya mwezi Novemba mwaka huu zoezi la kupandishwa vyeo liliamliwa lianze, huku walimu wakiwa na maswali mengi ya kujiuliza mara baada ya kupandishwa kwa madaraja hayo. Mwalimu Lea Ulaya ni kaimu rais wa Chama cha Walimu Tanzania, anaeleza juu ya hoja ya upandishwaji wa madaraja hayo.
Walimu wamekuwa na maswali mengi ya kujiuliza ikiwa ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, kwa nini madaraja na vyeo vianze kuhesabika tarehe 1 Novemba 2017 wakati zoezi lilisitishwa mwezi Juni 2016, ni takriban miezi 19 iliyopita? Mbili, ni kwa nini vyeo na madaraja visianzie pale serikali ilipoamua kusitisha kupandisha madaraja na vyeo? Tatu, je, walimu waliopandishwa madaraja kati ya Februari na Aprili mwaka 2016 mapunjo yao hatima yake ikoje, na hasa baada ya agizo hili la madaraja na vyeo kuanza tarehe 1 Novemba 2017? Nne, walimu waliostaafu baada ya kupata madaraja na vyeo vipya na sasa imekuja hoja madaraja na vyeo kuhesabika kuanzia tarehe 1 Novemba 2017. Je, barua na madaraja waliopewa vina maana yoyote baada ya barua hii? Kutokana na sitofahamu hizi,
Chama cha Walimu Tanzania kwa mujibu wa katiba yake hufanya mikutano mikuu miwili kwa kipindi cha miaka 5, huku ukitanguliwa na vikao vya kamati ya utendaji taifa na baraza la chama cha walimu CWT taifa. Mwalimu Lea anaeleza juu ya mabadiliko ya mkutano huo uliopangwa kufanyika jijini Arusha mnamo tarehe 14 mwezi huu.
Chama cha Walimu Tanzania kupitia viongozi wake walimuomba Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi katika mkutano huo. Baada ya kupata habari kuwa walimu watakuwa na mkutano huo mkuu, Mheshimiwa Rais aliridhia kuungana na viongozi hawa na walimu wote kupitia mkutano wao mkuu ili aweze kuongea na walimu hao. Akaona ni vyema apate nafasi ya kuongea nao walimu wa nchi nzima kupitia mkutano mkuu, na hivyo viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania wakamwomba akubali kuwa mgeni rasmi. Kwa kuhudhuria kwake na kuwa mgeni rasmi, ataweza kusemea ama kuzitolea ufafanuzi wa jumla hoja mbalimbali za walimu, kwa sababu yeye ndiye mwajiri mkuu wa watumishi wote nchini wakiwemo walimu.
Miongoni mwa hoja za msingi zinazotarajiwa kujadiliwa siku ya mkutano huo ni juu ya upandishwaji wa madaraja kwa walimu, ambapo mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Bila shaka itakuwa sehemu muhimu kuwasikia walimu hao. Zulfa Ibrahim, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, taarifa kwake Zulfa Ibrahim inatupa nafasi ya kuweza kuangazia taarifa nyingine katika anga za kimataifa, ambapo moja kwa moja tunaelekea katika taifa la Marekani. Tunaambiwa Rais Donald Trump wa Marekani ametangaza rasmi kutambua mji wa Jerusalem kama mji mkuu wa taifa la Israel na kutangaza kuhamisha ubalozi wa nchi hiyo kutoka Tel Aviv mpaka Jerusalem. Mwandishi wetu Walda Saif ana maelezo zaidi.
Kumekuwa na mzozo wa muda mrefu kuhusu udhibiti wa mji wa Jerusalemu kati ya Waisraeli na Wapalestina kuwa ni mji mkuu. Mji huo umegawanywa mara mbili, Jerusalemu Mashariki na Jerusalemu Magharibi. Jerusalemu ya Magharibi hutazamwa na Israeli kama mji wake mkuu, huku Jerusalemu ya Mashariki ikitazamwa kuwa mji mkuu wa taifa la Wapalestina pindi litakapoundwa, ingawa eneo hilo bado kwa kiwango kikubwa limetawaliwa na Israeli tangu vita vya 1967. Tangu wakati wa vita hivyo, Israeli imejengwa nyumba za walowezi wa Kiyahudi ambao huishi Jerusalemu Mashariki, hatua iliyoshutumiwa na jamii ya kimataifa juu ya eneo. Mwaka 1980 Israeli ilitangaza Jerusalemu yote kuwa mji wake mkuu wa milele, azimio ambalo halikukubaliwa na nchi nyingine duniani. Mzozo huo umefufuliwa tena kutokana na hatua ya Rais Donald Trump wa Marekani kuutambua mji wa Jerusalemu kama mji mkuu wa Israeli. Kwa mujibu wa msemaji wa ikulu ya White House Sarah Sanders, amesema Trump alizungumza na baadhi ya viongozi siku ya Jumanne kuhusu mpango wake wa kuhamishia ubalozi wa Israeli kutoka Tel Aviv kupeleka Jerusalem.
Tumesogeza ubalozi wa Marekani ndani ya mji wa watu wa Wayahudi, Jerusalem.
Mataifa mengi ya Kiarabu yameshtumu hatua hiyo ya Bwana Trump na kusema itazidisha uhasama Mashariki ya Kati. Wakati huo huo, viongozi wa Palestina, Misri, Jordan na Saudi Arabia wametoa onyo kwa Rais Trump kuwa kuhamishia ubalozi huo Jerusalemu kutadhoofisha kabisa juhudi za kuleta amani Mashariki ya Kati. Naye kiongozi mkubwa wa Hamas Khalil Al-Hayya amewataka wote wanaounga mkono Palestina kuungana na kupinga jitihada zozote za kuhamishia kwa ubalozi huo mjini Jerusalemu. Mbali na kuwa Jerusalemu imekuwa haitambuliki kimataifa, Israeli imekuwa ikiitambua Jerusalemu kama mji wake mkuu, lakini Marekani itakuwa nchi ya kwanza kutambua Jerusalemu kama mji mkuu tangu kuanzisha kwa taifa hilo mwaka 1948. Kutoka dawati la kimataifa, Warda Saifu, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, bado unaendelea kutazama Dunia Duara ya Mlimani TV, ikiwa sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaelekea moja kwa moja viwanjani.
Msimu wa sikukuu umewadia. Ndiyo, mfalme wa burudani za familia amerudi tena na mambo matamu kutoka Star Times.
Mimi ni mfalme wa burudani za familia.
2 kwa 1 ni pale unapopata dekoda ya antena na mwezi mmoja bure kuburudika na kifurushi cha Uhuru kwa shilingi 34,000 tu.
Kwenye 3 kwa 1 napo mambo bado oya oya, unapata dikoda ya HD, dishi na mwezi mmoja wa bure ili kufurahia kifurushi cha super kwa shilingi 78,000 tu.
Vile vile nunua TV ya Star Times ya kidigitali ujipatie dishi na uangalie channel zaidi ya 100 bure kwa mwezi mzima. Star Times, ulimwengu wa kidigitali Tanzania.
Na mtazamaji, karibu tena katika Dunia Duara ya Mlimani TV, ikiwa sasa tunakwenda kuangazia taarifa katika upande wa michezo, ambapo tunaambiwa mchezaji wa zamani aliyetamba na vilabu vikubwa katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Ivo Mapunda, amechangia vitabu 500 vya soka kwa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Tuungane na mwanamichezo wetu Akley Mkumbata kwa maelezo zaidi.
Hatimaye mchezaji aliyetamba na vilabu vya Dar es Salaam Yanga Africa, Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na wanalambalamba Azam FC na timu ya taifa Ivo Mapunda, mara baada ya kutundika daruga, ameona thamani ya wachezaji wengi nchini na duniani kote inatokana na uwepo wa vituo mbalimbali vya kufundishia mpira ambao kwa kiasi kikubwa ndiyo njia pekee na bora inayotumika kuwaibua wachezaji, kama ilivyokuwa kwa nahodha wa timu ya taifa anayekipiga katika klabu ya KRC Genk Mbwana Samatta, aliibuliwa kutoka timu ya Kimbangulilo. Kwa kuliona hilo, ameamua kuanzisha kituo cha mpira kwa watoto Kuanzia miaka 5 hadi 18 ambacho kinaitwa kwa jina la Ivo Mapunda Sport Center. Hivyo ameweza kuchangia vitabu 500 vya kufundishia mpira kwa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA.
Nina kituo changu cha Ivo Mapunda Sports Center ambacho tunakuza na kuendeleza vipaji kwa watoto wadogo kuanzia miaka 5 mpaka 18. Na lengo na madhumuni ni kuwasaidia vijana kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu tunaamini kabisa Ivo Mapunda Sports Center unapomwandaa kijana anapokuwa katika umri mdogo, basi anapokuwa umri mkubwa, basi inakuwa ni rahisi kwake yeye kuonyesha kile kipaji chake.
Kwa upande wake Juma Gambori Kimaya amesema kuwa baada ya Baraza la Sanaa Tanzania BMT kuchangia vitabu vipatavyo 200 na kuomba baadhi ya wadau kujitokeza kuchangia vitabu na vifaa vinginevyo, ndiyo iliyomfanya Ivo Mapunda kuguswa na kuchangia vitabu hivyo.
Miezi miwili iliyopita BMT walinikabidhi vitabu 200. Na kwenye maelezo yangu wakati naongea kushukuru vile vitabu, nikaomba kwamba wadau wengine wajitokeze kunichangia ili vitabu viwe vingi tuweze kuwafikishia walengwa ambao wanapatikana sehemu mbalimbali hapa nchini. Kwa ndugu yangu hapa Ivo Mapunda, kwa kusikia ile taarifa akaamua leo hii kuja hapa kunikabidhi vitabu 500. Lakini haishii hapo tu. Leo hii pia kuna project ambayo tumeiandaa mimi na yeye kwa ajili ya kufikishia Watanzania hivi vitabu.
Maendeleo ya michezo hapa nchini pia yanaletwa na wachezaji wenyewe wanaotambua thamani ya michezo. Hivyo Ivo Mapunda ametuonyesha mwanga kwa wachezaji wengine kujitokeza kuchangia vifaa mbalimbali vya michezo kwa lengo la kutambua vipaji vya watoto wadogo ambao ndio tunu katika siku za usoni. Akrem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, tamati ya habari za michezo ndiyo inaashiria mwisho wa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa Dunia Duara, langu jina naitwa Shaaban Maulidi, nikusihi uendelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mlimani TV, ambapo kila siku tunakwambia elimu kwanza.
Mambo vipi? Nipe mchongo mpya kutoka Star Times.
Mchongo mzima kwa sasa unaweza ukalipia kifurushi chochote cha Star Times kwa siku.
Aha, kwa hiyo inakuwa rahisi kwa uchumi wangu na sio lazima kuzibamba ili kulipia kwa mwezi.
Kwanza, Star Times inapambana na hali yako.
Unaweza ukalipia kifurushi cha mambo
1000 tu kwa siku, ama ukalipia 4000 kwa wiki moja, na pengine ukalipia 12,000 kwa mwezi mzima. Ni wewe tu.
Noma.
Ni noma sana. Yaani unapata chaneli kibao zilizo katika kifurushi ulichokilipia. Maamuzi yanabaki kuwa kwako tu.
Sasa kwa wateja wa Star Times, unaweza kulipia kifurushi chako kwa siku, wiki au mwezi. Uamuzi ni wako. Unashauriwa kulipia kwa mwezi ili kuokoa pesa yako. Star Times, ulimwengu bora wa kidigitali.